Mambo 10 ambayo nimejifunza kwenye maisha na biashara. Jambo la kwanza ni kufanya kazi kwa bidii, ndio msingi wa mafanikio yako. Endapo utafanya kazi kwa bidii, utajituma kwa chochote kile ambacho unakifanya, ninakuhakikishia kwamba lazima ufanikiwe. Na pia hadi neno la Mungu linasema kwamba yeyote anayefanya kazi lazima atampatia. Kwa hiyo fanya kazi yako kwa bidii, nawe utaweza kufanikiwa. Jambo la pili ni kuhakikisha unajiamini na kujikubali katika makosa ambayo umeyafanya. Yes, kujiamini ni jambo la msingi zaidi endapo ili uweze kufanikiwa. Kama hujiamini kwa kile unachokifanya, hakuna atakayekuamini. Endapo unauza biashara au unauza bidhaa yoyote ile, kama huamini kile unachofanya ni bora, ni kizuri, but how can someone buy it from you kama wewe huwezi kuamini? Unajifunza kutokana na makosa yako. Ni vigumu, epuka sana kurudia makosa yale ya jana, hayo ndio yatakurudisha nyuma sana. Haya ni mambo ambayo pia mimi niliyakosea na kurudia makosa tena. Sometimes we need to, unafanya mara mbili kuhakikisha kwamba it's risk, hili ni kweli kweli. Jambo la nne, elimu ndio mtaji. Kujifunza kila siku, kila siku hakikisha umejua kitu kipya ili kuweza kuongeza mtaji. Kama ndo mtaji ni elimu, basi lazima ujifunze kila siku ili kuongeza mtaji wako ukawa mkubwa zaidi. Ukiwa na knowledge unaweza kufanya chochote, ukatengeneza idea na ukaweza kuifanyia kazi kwa vyovyote vile. So jifunze kila siku. Usifanye maamuzi kwa ajili ya matamanio ya fedha. Yani wakati unafanya maamuzi like ukipewa deal like hey, deal like leta pesa sijui nini, like you just umeingia kwenye hiyo deal, yani biashara whatever it is, bila yani kwa sababu kwa unatamani kufanya pesa. Mara nyingi tunaanguka sana kupitia hayo makosa, so usirudie tena hilo kosa. Jambo la tano, la sita, nasema kuheshimu marafiki na ndugu zako wa karibu, wapende marafiki na ndugu, kwa sababu endapo utaanguka, ndio watu wa kwanza ambao utawalilia na ndio watu ambao wataweza kukusaidia. Namba 7, kutokudharau wazo au nafasi yote ambayo unaipata. Enda chochote kile utakachoambiwa usikidharau. Mtu akwambia ni deal ni inasaidia ni usidharau, just you take slowly, lifikirie, lipe muda, usije ukajutia baadaye, maana mambo mengine tunaweza tukadharau, lakini mambo ya msingi zaidi. Jambo la nane, hakuna jambo la muhimu kama afya yako jamani. Afya ndio kila kitu, so make sure una take care ya afya yako ili uweze kuishi kwa muda mrefu na ufurahie yale unayoyatafuta. Usiogope kuanza upya jamani. Jambo la tisa, kuanguka kupo, kuanza upya kupo. Kwa hiyo like I don't think ni vibaya kuanza upya. Ukiona umeanguka, nyanyuka, jikusanye, anza upya tena. Hilo ni jambo la kawaida, kila mtu anaanguka na kila siku tunaanza upya. Jambo la 10, take risk but calculate that risk first. Yani wakati una take risk, chochote kile unataka kukifanya, kisha kwamba umecalculate ni risk kiasi gani unataka. Je, ninaingiza milioni 5 hapa kwenye hii biashara? Okay. Je, nitaweza kutoboa? Na nisipotoboa itakuwaje? Ninaweza kuhandle kupoteza milioni 5 hiyo? Kama umecalculate risk hiyo, basi hata ikianguka huwezi kukata tamaa mapema. So endapo nataka kufanya biashara mtandaoni, follow me au like video hii kama umejifunza chochote. Toa maoni yako, ni nini umejifunza kwenye maisha mpaka sasa.